Aisee, hii ni mpya kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Siku zote tumekuwa tukimlaumu mkaka wa watu, tumekuwa tukimnyoshia kidole kwamba yeye ndio sababu ya wanawake kuondoka na kutodumu nao kwenye mahusiano kwa sababu ya tabia zake za kupendapenda ama za kuchiti na kadhalika. Na sometimes tumekuwa tukiwanyoshia kidole Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kwamba wao ndio sababu wanamchagulia ndugu yao mtu wa kuwa naye, jambo ambalo watu wamekuwa hawalisapoti kivile. Sasa leo hii Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo amevizungumza ama kuviandika kwenye Instagram page yake, moja kwa moja imetupatia majibu kwamba yeye huwa si sababu ya wanawake kuja na kuondoka. Huenda lengo lake ni kupata mwanamke wa kudumu naye, pengine kuanza naye ukurasa wa maisha na pengine ndoa kabisa, sio kumzalia tu afu na kuondoka, kwa sababu kama idadi ya watoto anao kibao tu. Kuna siku alisema huenda akawa na watoto watano au sita, ila tunaowafahamu na anaowafahamu yeye na kuwahudumia ni hao wanne, akiwemo Tiffah, akiwemo Nillan na Naseeb Junior pamoja na Dylan. Sasa kwa idadi hiyo ya watoto sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuzaa tu na kila mwanamke na kumwacha. Pengine huwa anatamani kuingia kwenye mahusiano na kutulia na mtu mmoja, lakini ndo hivyo hao wanawake wanakuwa wanakuja kwa ajili ya pesa tu. Sasa hii kitu kama hiko kimekuwa kikimkwaza. Si maneno yangu, ni kupitia kwenye Insta story yake Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekiposti, lakini ukiangalia ujumbe ama maneno yake aliyoyaandika pale ni dhahiri kabisa kwamba yeye ndo alikuwa akiumizwa kwenye mahusiano na yeye ndo alikuwa akiruhusu mtu aweze kuondoka. Hapo sasa ndo utaanza kuhesabu wale wanawake wote waliokuwa kwenye mahusiano ama waliohusishwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kumbe walikuwa hawaendi kwa lengo la kumpenda, ila tu walikuwa wanaenda kwa ajili ya pesa zake. Yani vile ambavyo ana pesa kuwa amekuwa akipapatika kweli kweli, wakionyesha ile hali ya kumpenda, mwisho wa siku anakuwa anambadilikia yeye, ndo anakuwa anaumia zaidi, na ndo maana anawaruhusu aende, beta kubaki peke yake na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna hii video ambayo ameishare ya Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys. Hawa ni wapenzi wa muda mrefu kweli, naweza nikasema ni mke na mume. Sasa Swizz Beatz alimzawadia mke wake huyu Alicia Keys zawadi, yes, zawadi ya chain fulani hivi ya diamond, unaona diamond, yani ni ya gharama kubwa sana. Yeye hiki kitu alikipenda Diamond Platnumz, akashare ujumbe wake akaandika kwamba, akaandika kupitia kwenye Instagram page yake akaandika, I need a lady to surprise me like this. That's where I might believe that she is in love with me and not after my money. Yani kwamba aliandika natamani, yani anahitaji mwanamke wa kumsurprise kama hivi ambavyo Swizz Beatz alimzawadia, unaona? Yani alimpa zawadi huyu Alicia Keys ambaye ni mke wake. Kwa hiyo anahitaji mwanamke wa kumpatia zawadi kama hii hapa. Unaona, na si kwamba hiki ndo kitakachomfanya yeye aamini kwamba anapendwa na sio kwamba mtu yupo kwa ajili ya pesa zake, ama yule anakuja tu kwa ajili ya pesa zake then hivyo baadaye wanakuwazana na kuwa anaondoka. Kwa yeye huenda katika mahusiano yake amepitia vitu kama hivyo. Sio wote ambao anadate nao pale tunawaona mara Tanasha, mara sijui Hamisa, mara nani, kwamba wana mapenzi ya dhati na yeye, ila walikuwa wanafuata pesa zake. Kwa sababu mtu mzima kukaa na kuandika maneno kama haya, sababu hapa ni huyu mume ndo alimzawadia Alicia Keys, ndo alimzawadia mke wake hii zawadi. Kwa hiyo anakuambia I need a lady to surprise me like this. Anamtaka mwanamke wa kumsurprise yeye, ama anamhitaji mwanamke wa kumletea zawadi kama hizo, kwamba hiko ndo kitakachomfanya yeye amini kwamba huyo mwanamke anampenda ama yuko kwenye mapenzi ya dhati na yeye na sio kwa ajili ya pesa zake. Unafahamu kuna wale wanawake wanaingia kwenye mahusiano na mtu kufuata tu pesa, na ni kweli Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana pesa kweli kweli. Kwa hakika mwanamke yeyote atakaye date naye pale, moja kwa moja tu anafikiria kwamba huyu ameenda tu kufuata pesa. Na ndio maana wengine wanaishia tu kuzalishwa kwa sababu anajua kabisa mtoto wangu atakuwa ni mtoto wa star, hatopata shida, huduma hizi atakuwa anazipata hata kama mimi nikihangaika, lakini nikitoka pale tayari nina jina, tayari nina pesa, tayari mtoto wangu ni mtoto wa tajiri na kadhalika. Ukianza kwa Zari the Boss Lady, Zari unajua ni tajiri ambaye utajiri wake ulianza muda mrefu tu. Sasa hapa hiki alichokizungumza Diamond Platnumz kinafanya tuamini kwamba utajiri wa Zari kama vile ambavyo wengi wanasema kwamba umetokana na yule mume wake ambaye ni marehemu Ivan the Don, kwamba ule urithi wa watoto wake yeye kwa kuwa ndo anauendeleza sasa hivi, kwa sababu kuna ile shule ya Brooklyn kule, japokuwa ile inasemekana kwamba pale kuna nusu kwa nusu kwa sababu walianzisha wote, lakini kuna vitega uchumi vingine ambavyo ni urithi wa watoto. Kwa hiyo Zari anakuwa anavisimamia kwa sasa hivi, ndio vitu ambavyo Vinampa jeuri ya pesa, japokuwa naye pia ana maduka yake ya vipodozi ana nini, lakini urithi ukubwa, yani pesa nyingi sana anazozi own yeye naweza kutoka kwa nani? Kwa Zari, kwa yule mume wake. Na kuna siku Mange Kimambi alizungumza kitu kama iko, ila Zari alimjibu na kusema kwamba je, haya magari ni kutoka kwa Ivan, nyumba hizi ni kutoka kwa Ivan. Kwa hiyo alilalama sana na kusema yeye mwenyewe ni boss lady, ana hustle, ni strong women na kadhalika. Kwa hiyo yeye naye tumuhesabie kwamba alifuata kwa Diamond Platnumz pesa ama ni nini? Okay, kuna huyu hapa Hamisa Mobetto ambaye yeye mahusiano yake japokuwa hayakuwa official kivile, lakini alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Je, naye alifuata pesa? Okay, ukija kwa upande wa Tanasha Donna, uje kwa upande wa Zuchu sasa hivi, kumbe ndo maana huyu damu zake zinaendana na Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimpelekea zawadi mara kwa mara, wamekuwa wakigaiana zawadi, alafu mahusiano yao yamekuwa ni yani yapo hivyo, ni tofauti na Tanasha kumpelekea za Tanasha. Tulikuwa tumeona kuna siku Diamond Platnumz alimletea simu ya macho matatu ile iPhone. Yes, kipindi kile zilikuwa zinakimbiza kweli kweli. Kwa hiyo yeye Diamond ni mtu ambaye ana mkono mwepesi sana kuwagaia baby mamas wake ama wapenzi wake zawadi, ila kwa wale wanawake mara nyingi sana vitu kama hivyo huwa hatuvishuhudii, ila tumekuja kuviona kwa Zuchu, na ndio maana pengine ndio kitu ambacho kinamvutia zaidi huyu Diamond Platnumz kwa Zuchu ndio kitu kinachomvutia, kwa sababu Zuchu mara nyingi huwa anatoa zawadi anampatia Diamond Platnumz. Hata ukiangalia zile kanzu, ukianza kuhesabu ni zawadi nyingi sana, viatu. Siku alimletea zawadi viatu vya bei kweli kweli. Zuchu kipindi kile alikuwa zake wapi huko? Alikuwa amesafiri, unaona, akamletea zawadi. Lakini pia tumeona zawadi hata yeye akimpa Zuchu na Zuchu naye anampa. Ni kitu ambacho ni kizuri pia, kwa sababu kuna wanawake wengine huwa wanasubiri tu kuletewa, wakati hiyo sio protocol wala nini, yani sio sheria. Ina maana wewe unaweza ukampatia na yeye akakupatia. Sio kwamba mwanamke ukae tu hapo ukasubiria kupewa zawadi na mwanaume. Kwa yeye Diamond Platnumz yuko interested na wanawake kama hao, kwamba wanamsurprise ama wanampatia zawadi tena zenye gharama sio ndogo. Ujue zawadi unaangalia na thamani ya mtu uliyekuwa naye. Japokuwa zawadi ni zawadi, usitishwe eti simpelekei kwa sababu yeye ni mtu ambaye ukimpelekea kitu inabidi kiwe kikubwa kutokana na hadhi yake. Hapana. Ila Diamond alichokimaanisha kwamba anahitaji mwanamke ambaye anaweza akajitoa kwa ajili yake, anaweza kanunua kitu akamsurprise, kwa sababu hapo alichokitolea mfano hiyo cheni ambayo Swizz Beatz amemzawadia Alicia Keys ni kubwa, yani of course ni ya gharama kubwa kweli kweli. Hata kivaa hivyo unaona kama ni mzigo fulani, lakini ni cheni ambayo ya madini haswa, ni diamond necklace nanilia chain, unaona ni diamond. Kwa hiyo amekwambia yani yeye amekuwa inspired sana kwa anahitaji mwanamke wa kumpatia kitu kama hiko ama kumsurprise kama hiko, kwamba hapo yeye ndipo atakapoamini kwamba huyo mwanamke ni kweli anampenda na sio tu kwa kuzitumia pesa zake, ama sio kwamba ameenda kwa ajili ya pesa. Kwa pengine Diamond pengine anakwazana na wanawake zake ama anakuwa anaachana nao, sio kwamba eti ni kwa habari ya kuchiti kwamba hatulii kwenye mahusiano, japokuwa Zari aliondoka kwa kigezo hiko. Of course historia ya Zari kuachana na Diamond Platnumz ilikuwa hivyo kwamba yani alikasirishwa na namna ambavyo Diamond Platnumz alimchiti. Yes, hiyo inajulikana kabisa. Vipi kwa hawa wengine? Pengine hakuzungumza tu hivyo just yani kuzungumza kwa kufurahisha watu, ila tu anamaanisha. Yes, mtu kuandika hivyo ina maana anamaanisha, au pengine anamsifia Zuchu hapo. Yani kwamba Zuchu ni mwanamke wa maadhi hayo, ama ni mwanamke wa aina hiyo, kwamba hakuja kwake pale kwa ajili ya pesa, kwa sababu Zuchu naye ana haso kweli kweli. Unamuona namna ambavyo anafanya kazi kwa bidii, unaona namna ambavyo anamfurahisha hata boyfriend wake huyu kwa kumpelekea zawadi mara kwa mara. Kwa ndo vitu ambavyo anavipenda. Kwa at least sasa hivi anaamini kwamba Zuchu naye ni yani anakuja kuja. Unajua kila mmoja ana sifa ya wanawake ama wanaume ambao anawahitaji katika mahusiano. Kwa hiyo hii pia ni moja ya sifa ya wanawake ambao anawahitaji Diamond Platnumz, kwamba wale ambao watamsurprise, watampatia zawadi kubwa. Unaona, hata kama yeye hana basi hivyo, yani wao wanakuwa ni watoaji ama ni wasaidizi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mtu akiweza kukuletea zawadi means hata kama siku baba hauna, anaweza kaihudumia familia. Yes, kwa ndo kitu ambacho anakihitaji. Sasa hapo unaona kama Zuchu credit zote anazo, kwa sababu haya mambo anayafanya. Mara nyingi sana huwa anamsurprise Diamond Platnumz, yani anamshukuru kabisa, kwambia thank you Zuchu, na ni vitu vipya kabisa hatujawahi kuviona kwa wanawake wengine. Kwa hapa tutarajie tu kwamba Zuchu akiingia ndoani, kwa sababu ana kigezo cha kuwa na Diamond Platnumz. Je, wewe ni vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwa girlfriend wako ama boyfriend wako? Kama unatamani wana kusurprise na wewe na mazawadi manono manono kama Hivyo, lakini Diamond hapa ametueleza kabisa kwamba hao wote, ina maana kwa tafsiri hiyo kwamba yani kwa maneno hayo tujue kwamba hao wote ambao walikuwa nao walikuwa kwake after money, ama walikuja kwake kwa ajili ya pesa zake, waondoke na umaarufu, waondoke na damu yake. Damu yake inamaanisha kwamba watoto ambao wanajua kabisa kwamba hata kama mimi sio familia, lakini mtoto ni familia yake. Kwa ni lazima tu pesa zitakuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya yule mtoto. Kwa pengine ndicho anachokimaanisha. Hebu achilia comment yako hapo wewe ambaye ulikuwa unafikiri na kuwalaumu sana Mama Dangote, Esma, Diamond kwamba hatulii. Kumbe hawa wanawake walikuwa wanamchuna tu pesa na sio kwamba walikuwa na mapenzi ya dhati. Eti Tanasha naye alikuwa hivyo. Anyway, ngoja nikuachie uwanja hapo uweze kucomment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Nikutakia wakati mwema na.